Pamoja na kukutwa na kiasi hicho cha fedha, mtuhumiwa huyo tuliweza kumkamata pia akiwa na vifaa ambavyo anavitumia kwa ajili ya kutengeneza noti hizo bandia. Vifaa ambavyo tuliweza kuvipata ni pamoja na mtambo unaotengeneza fedha hizo, printer machine aina ya Epson ambayo anaitumia kwa ajili ya kutengeneza fedha, lakini pia tulimkuta na pasi ya kunyoshea nguo ambaye yeye amedai kwamba ni pasi ya Kijerumani iliyokuwa inatumika nyakati hizo, na tunaichunguza kuona ni pasi aina gani hii, ambayo pia pasi hii amekuwa akiitumia katika matukio mbalimbali ya kitapeli. Pasi hiyo ina chapa, imewekwa chapa mbalimbali ambazo bado tunazifuatilia ni chapa za aina gani. Lakini amekutwa na rangi mbalimbali za kuchanganyia madawa, yani madawa mbalimbali ambayo yanatumika kuchanganyia kwa ajili ya kutengeneza makaratasi na kuweka maua kwenye hizo noti ambazo amekuwa amezitengeneza. Pia amekutwa na laptop moja na sanduku la mbao, rimu ya karatasi mbili nzima na moja imetumika. Mtuhumiwa huyo alikuwa akitumia kutengeneza fedha hizo. Hivyo ndio vifaa alivyokuwa akitumia kutengenezea hizo fedha. Lakini pia tumemkamata na laini mbalimbali za simu za mitandao tofauti tofauti, laini nyingi tu ambazo tunaendelea kuhesabu, na anaendelea kuchunguzwa kufuatia kumiliki laini nyingi za simu. Ni lazima tufuatilie kujua alikuwa anazitumia kwa ajili ya shughuli gani. Jeshi la polisi kuhusiana na tukio hili tumeendelea kufanya uchunguzi huku tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali ili kuweza kubaini namna ambavyo mtuhumiwa huyu alifanikiwa kuwa na uwezo wa kutengeneza kiasi hiki cha fedha ambazo ni bandia, lakini kutambua watu wengine ambao ni watenda kosa alioshirikiana nao katika kufanya uhalifu huu. Pamoja na jitihada hizo, tunachukua nafasi hii jeshi la polisi kuwapongeza sana wananchi ambao walipata hizi taarifa na kuzifikisha kwa jeshi la polisi ili tuweze kuzishughulikia. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mahala pengine kuchukua tahadhari wanapokuwa wamekwenda kwenye maduka kwa ajili ya kufanya malipo, kwenye maduka ya kufanya malipo mbalimbali ya kifedha. Ni vema wananchi wakajiridhisha kuona fedha wanazopewa kujiridhisha na uhalali wake, kwa sababu wako watu ambao si waadilifu wameendelea na tabia hizi za kutaka kujipatia fedha kwa njia ambazo ni rahisi pasipo kutoka jasho.